Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na jana yote na leo tuko katika ibada ya maombi kwa ajili ya kuombea ndoa zetu. Sauti yangu haijakaa vizuri na jana nilishindwa kufanya ibada usiku pia kwa sababu ya sauti haikukaa vizuri, lakini Mungu ameniwezesha leo, afadhali inaweza ikasikika kidogo, na naomba Bwana aipe kibali mbele zako japo haijakaa vizuri. Amen. Na leo tunaendelea na maombi haya ya ndoa, kuita urejesho wa vyote vilivyopotea katika mahusiano. Na jana nilisema watu waendelee kutuma picha kuanzia jana, na kuanzia jana tumekuwa tuna maombi hadi leo tunaendelea na maombi. Kama hujatuma picha yako ya wewe na mwenzi wako, basi utaituma. Haleluya. Na leo kabla sijaenda kuongea na wewe, naenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Maandiko nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanaelezea wazi hapa ya kwamba vita vyetu sisi havipo kwenye damu na nyama. Maandiko yanaposema vita vyetu havipo kwenye damu na nyama, inamaanisha havipo kwenye vitu tunavyoviona, bali vipo kwenye vitu tusivyoviona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maandiko yanatusisitiza, Paulo alipokuwa akiwaandikia Waefeso, anawaambia sikilizeni, vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Vita vyetu sisi vipo katika ulimwengu wa roho. Nyi Waefeso nielewe, vita vyetu sisi hatupigani kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu tunapigana kwa jinsi ya roho. Na ndio maana akasema vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, ndio juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaeleza namna amwamini atakiwa avae silaha. Kwa ukiendelea kusoma hapa chini utaona zinaelezewa silaha na namna ya kuzivaa hizo silaha. Lakini ninachotaka nishirikiane na wewe asubuhi ya leo ni kutaka kukueleza kwamba vita vyetu ni vya rohoni. Na kwa kuwa tupo kwenye maombi ya kuomba juu ya masuala ya urejesho wa mahusiano ya ndoa na mahusiano ya uchumba na vitu vingine kadha wa kadha katika mahusiano ambavyo shetani aliviiba. Nataka uelewe, na nimesema shetani aliviiba. Usipolielewa hilo, unaanza kupigana vita ambayo ni njia isiyo sahihi. Unapigana vita usioijua, kwa sababu watu wengi wamepata changamoto. Mwanamume anabadilika au mwanamke anabadilika katika ndoa, anaanza kumwangalia mwanaume, anamsahau aliyesababisha, aliye katikati na aliyeleta hiyo uharibifu. Kwa hiyo hapo tayari umeshaingia kwenye damu na nyama, kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo cha kwanza, ushindi wa kwanza katika ndoa yako na mahusiano yako ni kujua ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, na ni kuto kumuona mme wako. Ukimuona mme wako au ukimuona mke wako, tayari umeshaingia kwenye shida. Na hii inapata shida kidogo unapoombea mtu. Anamwambia, yani hata anavyoeleza, yani mimi mme wangu mimi hakuwa hivi, yani mme wangu, yani huyu mme wangu, anamwangalia mme wangu. Sikiliza, usimwangalie mme wako, angalia kilicho katikati, kilichomgeuza mme wako. La sivyo unaweza ukaanza kupigana na mme wako na ukaanza kuhangaika na mme wako pasipo kuhangaika kilicho kitu cha katikati kile kinacholeta uharibifu. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho akaniambia, akasema, baba, nimejitahidi baba, yani nimejitahidi lakini nimeshindwa, yani sijajua nifanye nini juu ya huyu mwanaume. Yani nimejaribu kufanya yote ambayo yanaweza akamfanya mwanaume atulie, lakini hatulii. Ambia nimeweka hadi maua kwenye maji anayooga, unamwekea na maua pale, unamwekea maji aone maua, aone lakini wala ndio kwanza anasema umeweka majani ya nini humu? Yeye haoni Kama kuna maua, naona ni majani tu, umeleta maji machafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu anayeweka maua anafanya mambo ya mwilini, lakini kinacholeta shida kwenye hiyo ndoa ni jambo la rohoni. Kwa hiyo hata ukiweka maua, shetani atamuonyesha yule mwanaume kwamba ule ni uchafu, labda unaniletea maji machafu, hebu nenda nibadilishie mengine. Haoni. Kwa sababu gani? Kinachofanya yote hayo ni kitu cha rohoni, sio cha mwilini. Mpaka mwingine akasema, mmoja mwingine akasema, baba, nimemnunulia suti za gharama mume wangu apendeze. Ndio kwanza ukimnunulia leo suti akivaa, arudi leo, anarudi baada ya siku 3. Nikamuuliza nikasema, unajua vita unatakiwa upiganaje? Nikaambia kumnunulia suti, kumnunulia sijui nini, kufanya haisaidii. Hiyo ni damu na nyama, ni vita vya mwilini unaenda navyo. Nataka tuingie rohoni tuombe, alafu uone kinachoendelea. Nikasimama nikaomba naye. Ile nakata tu simu ndani ya dakika kama 7-8 hivi ananipigia tena za mchungaji, anapiga nalia. Naambia nini tena? Akasema umekata wewe simu. Ndani ya dakika 2 nimepokea message ya mume wangu akisema nakupenda. Ghafla akapiga na simu akaanza kuniambia maneno ya mapenzi ambayo nina miaka karibia 13 sijawahi asikia kwake. Nikamwambia sasa leo Mungu amekuonyesha kwamba vita tunayopigana ni ya rohoni. Akaniambia mchungaji, yani sielewi, sielewi. Na mpaka leo ile ndoa ilirejea, iko kwenye amani, wana furaha, na mme wake pia naye yuko, na hata hivi saizi ananisikia, na naye akajiunga kwenye ibada za Anza, na amesimama yuko vizuri kweli kweli. Mpaka mume wake anasema hivi, mimi ni nini? Ni nini kilitokea? Nikamwambia sio wewe na wala sikulaumu wewe, lakini kilichoingia katikati ndio chenye shida. Kwa hiyo natamani kila mtu aelewe ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa nawafundisha watoto wangu, nilikuwa na semina fulani ya ndoa. Alafu nikawa nawaambia, nikasema unajua mimi mke wangu yupo kama vile ninavyotaka awe. Na nikasema sikumuoa akiwa hivyo, lakini nilimuoa nikiwa na ufahamu wa maandiko na nikiwa na nguvu za Mungu na nikiwa na ufahamu wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo nilivyomuoa kuna vitu fulani nilikuwa naona havijakaa sawa. Halafu nikamwambia, nikaona kama vinakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo nikaachana naye kabisa kumwambia kwamba kitu fulani nakitaka ama kitu fulani sikitaki. Niliachana naye, sikumwambia. Nikamwambia mke wangu, we ishi unavyojisikia, ishi unavyotaka. Unanipenda ndio, na mimi nakupenda. Ishi. Sasa nikiingia sasa kwenye chumba changu cha maombi humo ndani ambapo ni moto huo unawaka, ninaanza kumshape mke wangu katika ulimwengu wa roho. Naambia Mungu, hiki ninakiondoa na hiki ninakiweka, ninasimamia. E Mungu liye hai, umesema lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote tutakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Nalifunga hili kwa mke wangu hapa duniani na mbinguni lifungwe, ninalifungulia hili hapa duniani na mbinguni lifunguliwe. Kwa hiyo ghafla mke wangu yeye mwenyewe akawa hajielewi, anazidi kubadilika, anazidi kubadilika, hajui kama mimi ninamshape katika ulimwengu wa roho. Baadaye akaanza kusema hivi, yani mimi nashangaa. Yani unajua mimi kuna kitu fulani zamani nilikuwa nakipenda, siku hizi si kwa nini sikipendi. Naanza kusema oho, tayari kimeshafungwa. Baadaye anasema yani mimi, yani unaweza ukamshape mwenza wako vile unavyotaka, lakini ukijua haya maarifa nayokupa saizi kwamba tuna shape katika ulimwengu wa roho, sio mwilini. Mapenzi huwa hayachochewi mwilini. Mwilini, sikia, maandiko yanatofautisha maarifa ya dunia hii na maarifa ya Mungu, yanatofautisha kabisa. Na ukisoma katika Wakorinto ile sura ya kwanza utaona Mungu anaainisha, anasema kwa sababu maarifa ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa maana gani? Kuna maarifa ya Mungu yanayotakiwa kutumika, na lazima uchague kwamba unatumia maarifa gani. Ukienda kwenye zile vikao, zile meeting za semina za ndoa zile ambazo ni za watu tu wenye wana saikolojia wale, watakuambia mambo mengi. Watakuambia fanya hiki, fanya hiki ili mume wako awe hivi, mume wake. Sikiliza, wangapi walishawahi fanya yote walioambiwa na mume wake amegoma? Lakini ukirudi kwenye maarifa ya mbingu na kuhakikishia utamshape mume wako ama mke wako kwa vile unavyotaka awe. Sasa sikia nikwambie kitu cha ajabu sana. Wakati naomba jana, nimeomba na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nikiomba ni urejesho. Ni urejesho.
Urejesho wa vitu vilivyopotea. Kimsingi watu wengi walikuwa na vitu fulani katika mahusiano yao, alafu vile vitu vimepotea. Na ninakuhakikishia, nataka unielewe vizuri, ninaanza kuomba urejesho wa vilivyopotea, afu utashangaa, utashuhudia kwamba mume wako ama mke wako hakuwa vile ambavyo kabla ya kutuma picha yake na kabla ya kuambatanisha na ile sadaka yako, unasema hivi, mume wangu alikuwa hivi kweli? Mbona huyu mume wangu ni mpya? Kuna vitu vinaenda kurejeshwa. Ile sadaka unayoiambatanisha inaenda kupiga kelele, inaenda kudai urejesho. Na hivi ninavyoomba kuna urejesho unarejea. Nilikuwa naomba jana vitu vya ajabu sana kwamba mapenzi yarejee. Unajua kuna watu wamepoteza test ya mapenzi kwa waume wao na wake zao. Ya unajua ndoa nyingi zimepoteza ile test ya awali, ule upendo wa kwanza. Huwa nafurahia sana naposoma kitabu cha Ufunuo. Alafu Mungu katika yale makanisa saba aliyokuwa akiongea akiyatuma, kuna kanisa moja anaambiwa upendo wenu wa mwanzo, nadhani kanisa la Waefeso, upendo wenu wa mwanzo umepotea, si ule upendo wa awali. Yaani Mungu anawanoti kwamba Waefeso upendo wao wa mwanzo umepotea. Si kwamba hawampendi. Wanampenda Mungu. Waefeso wanampenda Mungu, lakini upendo wao wa kwanza, Mungu anaulizia ule upendo wa kwanza, sio upendo. Anaulizia upendo wa kwanza. Kuna tofauti kati ya upendo na upendo wa kwanza. Mtu mmoja nielewe. Kuna utofauti kati ya upendo na upendo wa kwanza. Kwa sababu ule upendo wa kwanza, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2, utaenda ule mstari wa 4 pale nadhani. Biblia inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Ile sura ya, na mstari wa 2, ile sura ya 2 ya Ufunuo mstari ule wa 4, anasema nina neno juu yako ya kwamba umeuacha ule upendo wa kwanza. Na hiyo ndio kitu ambayo ninamlilia Bwana na ninatamka neno la kinabii dhidi ya maisha yako kwamba Bwana akarejeshe upendo wa kwanza. I'm telling you, utaenjoy kuliko maelezo, kwa sababu kilichopotea ni ile situation, ule upendo wa kwanza. Kuna watu walikuwa wanabembelezwa, wananyanyuliwa, unanyanyuliwa, unazungushwa hapo, unanyanyuliwa, unawekwa, unaambiwa unataka kula nini, unataka leo twende wapi? Akirudi amekurudia na kazawadi, amekurudia na hiki, lakini upendo umepotea. Upendo ukipotea, cha kwanza makosa yanaanza kuonekana. Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo unapokuwa na mpenzi wako unayempenda, huoni makosa ndani yake, unauona upendo, kwa sababu upendo, maandiko yanasema unasitiri dhambi, unasitiri makosa. Na ndio maana pendo likiwa thabiti, makosa hayaonekani. Kwa hiyo napoenda kuomba kwa habari ya upendo wa kwanza, yule mume aliyeondoka aliona kosa kwako, akaenda kuona uzuri kwa mwingine. Upendo wa mwanzo utakaporejea, uzuri wako utaanza kuonekana, urembo wako utaanza kuonekana. Sikiliza, na usije ukasema mchungaji hivi hajui kwamba na miaka 46. Sikiliza nikwambie, haijalishi una watoto wangapi, nasema upendo wako wa kwanza utarejea kutoka kwa mume wako. Upendo ukirejea, hata kama kuna visichana huko vidogo vidogo, ataona ni si kitu, kwa sababu upendo. Kuna watu wengine wanasema yani labda ananifanyia hivyo kwa sababu mimi nimeshazeeka sasa, sio nina ishi ni upendo. Upendo wa kwanza ukirejea. Watu wangapi tunaona kuna baba zetu, babi zetu wana upendo mpaka leo, mpaka leo. Mimi nakumbuka siku moja babi yangu, marehemu babi yangu na bibi yangu wamekuja mahali, kulikuwa kuna tukio la kifamilia, alafu tukawa zimegawiwa soda pale. Sasa mimi nikawa niko ndani na wachungulia bibi yangu na babi yangu, kwa sababu wanapendana sana, walikuwa wanapendana sana. Sasa wakaenda akapewa soda pale mbili, zote zilikuwa ni Coca-Cola, amepewa pale zile mbili. Alafu sasa wamefungua zile soda zimewekwa pale, mimi niko dirishani na waangalia chini hapo na wasikiliza wanachokiongea. Basi wakasema tuanze na moja. Kwa hiyo wakaweka moja, wakaanza kunywa ile soda moja, wanashare, anakunywa, Baadaye imeisha, wakaendelea wakachukua nyingine, wanakunywa, wanashare. Halafu angalia mazungumzo yao yalivyokuwa ya upendo. Hakuna mtu wa kumlaumu mwenzie. Kila mtu anachokiongea huyu mwenzie anakisupport, akiongea huyu mwenzie anakisupport. Hata kama akijakaa vizuri, namna ambavyo anamrekebisha ni kwa upendo uliopitiliza. Nikakaa pale nikajifunza vitu vingi sana, na nikagundua ya kwamba wale watu hawakupoteza, wale bibi zangu hawakupoteza ule upendo wao wa mwanzo. Kuna matukio mengi niliyasikia huko nyuma ya jinsi walivyokuwa wakipendana, na nikawa natamani kuwapeleleza zaidi kwa sababu ni story. Sasa nataka nione kwa macho. Kwa kila nilipokuwa nikiwaona wakiwa pamoja, nilikuwa nawachunguza kuona ni nini hicho kilichokuwa kinaongelewa. Je, naweza nikakiona? Kwa hiyo nikaendelea kuviona vile vitu. Kwa hiyo leo ninataka uelewe ya kwamba hawa walikuwa ni wabibi, na kipindi hicho walikuwa na miaka karibu, mwingine na miaka 90, mwingine na miaka sijui 80 ngapi. Walikuwa ni wazee sana. Na hawa watu upendo wao tumeanza kuusikia toka huko nyuma. Sasa inawezekana kabisa usije ukawa na mtazamo wa kwamba labda ukishakuwa na umri umeenda basi mme wako ana haki ya kwenda kuwatafuta wabinti wa ambao wenye umri mdogo. Hapana, uwe unaujua kwamba ipo shida. Angalia, hii imekuwa shida kwa watu wengi, na angalia mimi hata napohudumia watu, yaani mtu anakuja haoni shida. Unajua usipoona shida huwezi tatua tatizo. Anakuja anambia mchungaji, mimi mme wangu ana nyumba ndogo, ana wanawake huko nje, ninaomba Mungu, hasa amenisahau kabisa. Mungu mchungaji, ninaomba uniombee awe analeta matumizi. Yaani yeye shida yake ni kwamba awe analeta chakula. Yaani haoni kwamba anatakiwa kuomba kwamba yule mume arejee, arudi, kwa sababu upendo wa mwanzo ndio unaohitajika. The first love ndio inayohitajika. Kwa hiyo muda wangu umeenda, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nataka niombe juu ya urejesho. Kuna vitu vitarejea kwenye mahusiano, na hivi vitu vinavyoenda kurejea kwenye mahusiano, unajua hata wale ambao mnakaa na waume zenu hawajaoa, hamna ni ndoa hamna, au umekaa na mke wako anagoma ndoa hamna, kuna kitu hakijakaa sawa, haoni kama kuna umuhimu huo, lakini tunapoenda kuomba ule umuhimu unarejea. Na ule umuhimu unaporejea kila kitu kinaenda kukaa sawa. Nataka niombe urejesho, lakini pia kubwa ni kile ambacho nimekisoma ya kwamba kupigana kwetu sisi, vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali vipo katika ulimwengu wa roho. Huko ndiko nakopigania vyote. Ushindi wetu upatikana rohoni huko. Ushindi wetu naanzia huko rohoni. Ninapoenda kuomba leo, ninaenda kuomba, ninaenda kuitamkia ndoa yako, ninaenda kuitamkia mahusiano yako. Ninataka Roho Bwana akae katikati ya mahusiano yako, ang'oe kila uharibifu uliokaa ndani yako. Chochote kilichokaa katikati hapo lazima kiachie na uwe huru. Hakuna uharibifu utakaosimama tena. Twende mbele za Bwana tuombe. Niwe radhi sauti yangu unaipata kwa shida, lakini twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia. Asante kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizokaa katikati ya ndoa hii. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizokaa katika mahusiano, ambazo hizo nguvu zilipoingia katikati ya mahusiano hayo ziliondoa ule upendo wa kwanza ambao Mungu uliuzungumzia kwa Waefeso. Ukasema, Waefeso, najua mnanipenda, lakini upo upendo wa kwanza ambao umeondoka kwenu. Ninauona upendo, lakini si ule wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita upendo wa kwanza, e Mungu aliye hai. Ninauita upendo wa kwanza katika mahusiano haya. Ninaita upendo wa kwanza katika ndoa hii. Ninaita upendo wa kwanza katika uchumba huu, e Bwana. Ninaita upendo wa kwanza katika mahusiano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichokaa na kuiba upendo wa kwanza, ninaking'oa katika jina la Yesu. Ninakiangamiza katika jina la Yesu. Ninaking'oa kwa moto. Ninaita moto Roho Mtakatifu, ule moto ulao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, sawa sawa na neno lako, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, litakalofunguliwa na mbinguni linafunguliwa. Ninafunga magomvi ndani ya maisha haya.
Roho ya mifarakano, roho ya kutoelewana, roho ya kuudhiana, roho ya mashutumu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaifunga na kuzifunga kila roho chafu kwa majina yake na kwa namna yake ya utendaji ya uharibifu unaofanyika katika ndoa hii. Roho zote ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninang'oa roho za kutapanya mali, ninazing'oa roho za kwenda nje ya ndoa, ninazing'oa roho chafu za kukosa mahusiano na ushirikiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninarejesha sasa, ninarejesha mahusiano, ninarejesha upendo, ninauita upendo wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita neema yako Bwana, maana neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaita uponyaji katika mahusiano haya, ninaita nguvu katika mahusiano haya. Mtazame mama yule, mtazame baba yule ambaye yupo katika ndoa yake lakini haifurahii ndoa yake. Bwana, unapoyasikia maombi haya Mungu aliye hai, na unapoitazama sadaka yake aliyeshikilia kwa ajili ya kuikomboa ndoa yake, ninatamka urejesho, sadaka ikapiga kelele. Ninaitamkia urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita nguvu ya kurejeshewa kila kilichopotea kirejeshwe kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa, heshima, vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Naomba nitoe maelekezo. Naomba nitoe maelekezo kwa ajili ya wale wanaotoa sadaka kuambatanisha kwa ajili ya urejesho wa ndoa zao na mahusiano yao. Ninaomba unapoituma hiyo sadaka uandike, nataka urejesho wa mapenzi, urejesho wa ushirikiano. Yaani kwa kifupi sana uniandikie vile vitu ambavyo unavidedicate, vile vitu ambavyo umevitolea sadaka yako, kwamba unataka Mungu afanye ile sadaka ikapige kelele juu ya vile vitu. Nataka uandike, uviandike. Na wewe ambaye haujaandaa, yamkini una sadaka yako lakini ungetamani ufanye uwe na sadaka bora zaidi, ama unatamani utoe labda leo, kesho ama lini, vyovyote utakavyojisikia, lakini siku hiyo utakayotoa, nataka usisahau maelekezo haya. Andika kwamba nataka urejesho katika ndoa, namba 1, upendo namba 2, ulevi uondoke kwa mme wangu ama mke wangu, namba 3, hiki. Very short. Yani nataka uende katika point 1, 2, 3, ili hata kama mtu umwezeshe, yani andika maandiko ambayo umwezeshe mtu ambaye anayeomba huku anasoma aweze kuwa rahisi. Nadhani tutakuwa unanielewa mnavyomaanisha. Mtu mwingine asije akajisikia vibaya akasema hivi, mchungaji mbona hatakagi tuandike message ndefu? Yani kuna namna ambapo message ndefu sio mbaya, lakini katika aina ya maombi ambayo tunafanya, mtu unaomba huku unasoma, uhitaji maneno mengi, yani unahitaji tap tap tap, yani hivyo. Nadhani Mungu atakuwa amekuwezesha kuelewa. Kwa hiyo andika katika wanaojua sasa point form, yani unaandika point 1 tap 2 tap 3 tap, ili mtu anaposoma huku anaomba, anasoma huku anaomba. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema na Bwana akupe neema katika jina la Yesu. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.